Mwezi wa 4 shule ya sekondari Buhongwa, sekondari Bulale ilipaswa kufunguliwa, na kwa taarifa nilizonazo watoto walikuwa wamepangwa kwenda pale, walifika, lakini nikapata taarifa ambazo sio rasmi kwamba ile shule haikuweza kuanza mara moja kwa sababu hapakuwa na matenki ya maji, na baada ya kufuatilia ikaonekana kwamba mkurugenzi anafanya utaratibu wa kupata matenki ya maji ili watoto pale wanapotaka kujisaidia waweze kupata huduma hiyo ya maji. Mpaka sasa sijui sasa kinachoendelea. Kwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti kupata majibu sasa kwamba ni lini shule ya sekondari Bulale itakwenda kufunguliwa ili wapunguzie mwendo watoto wanaotoka mitaa ya mbali. Lakini sambamba na hilo, kuna misingi mitano iliyojengwa kwa nguvu ya wananchi. Kuna vyumba 6 vya madarasa ambavyo vimeezekwa, vinahitaji fedha ya mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza iweze kusapoti nguvu ya wananchi. Ni lini sasa mkurugenzi atapeleka fedha kwa ajili ya kukamilisha vyumba hivyo ambavyo vilishaezekwa tayari ili kuungana na vyumba vingine vitano ambavyo vimejengwa kwa fedha ambayo imetoka kwa Mheshimiwa Rais. Asante mwenyekiti.
Kwa hatua za kufunguliwa shule ya sekondari Bulale, tulikuwa tumeandika barua kwa wakaguzi wa kanda ili waweze kukagua na kutupatia kibali cha kufungua, kwa sababu mpaka wapite waangalie kama vigezo na masharti vya kufungua shule vimetimia. Mara ya mwisho walipokwenda walituelekeza kwamba lazima kuwe na maabara angalau moja. Kwa hiyo tumetenga katika bajeti ya 23/24 kwenye bajeti inayokuja ili angalau tuanze ujenzi wa maabara moja na baadaye tuwaombe ili kama ikiwapendeza waweze kutufungulia. Lakini kwa kawaida zinatakiwa maabara tatu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, afisa elimu hapa amejibu kuhusiana na swala la sekondari Bulale. Kwanza nilikuwa nimeuliza maswali mawili. La kwanza ni kuhusiana na ufunguzi wa shule, lakini la pili tunayo madarasa pale ambapo hatuoni fedha ya mapato ya ndani kufanya kazi pale. Sasa tunao wajibu wa kumshangilia mama anafanya kazi kubwa, lakini sisi hapa kupitia mapato ya ndani, kama ndivyo mwenyekiti uelekeze, kila baraza linapofanyika basi tutengewe miradi ambayo imetekelezwa kwa fedha za mapato ya ndani, tuone halmashauri sisi tumefanya nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilihitaji kupata majibu kama afisa elimu sekondari, mkuu wa sekondari pale Buhongwa walianza mchakato wa kuwatenga watoto kwamba nyinyi mtasoma Bulale shule ya msingi. Wazazi wakataarifiwa, wakajipanga kwa hilo. Siku hiyo shule inafunguliwa, watoto wamekusanyika pale. Alafu leo kumbe usajili kwa hujakamilika. Maanake afisa elimu alikuwa hajui hilo. Alafu leo ninapata tu majibu ya bla bla. Kwa hiyo swala nililokuwa naambiwa mimi la matenki halikuwepo. Kwa nini kama mwakilishi wa wananchi wasiniambie ukweli? Sasa leo mimi wananchi nawaambia vile, leo nikienda afisa elimu atatoa majibu mengine. Mwisho wa siku diwani nionekane muongo. Kwani usinishirikishe? Tuna madarasa manne pale yalishaezekwa. Kama ni swala la maabara, kwa nini wasikute wanatumia yale madarasa kwa ajili ya maabara ili watoto wale wapate elimu katika eneo ambalo wananchi walitumia nguvu yao kurahisisha mwendo. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba nipate sasa majibu, ni lini fedha zitaletwa kwa ajili ya kukamilisha miradi ambayo imeanzishwa na wananchi. Asante.
Kuhusiana na hizi shule za sekondari aliyoitaja Kabadi ya Bulale na ya Sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona leo kama ungagunga na hivi. Nasema hivi kwa sababu gani, mwenyekiti? Wazazi mpaka walishaandika barua. Sasa leo nasikitika inapotajwa kwamba eti wakaguzi walitoa taarifa hizo na wazazi walishaandika barua za watoto wao wanaotaka kuhamia kwenye shule hizo. Lakini sivyo tu, walimu walishatuma maombi, walimu wako tayari, na mpaka sisi waheshimiwa madiwani tukajulishwa. Kwa mfano shule ya sekondari Sawa, nikajulishwa kwamba mwalimu mkuu headmaster anatoka Nyahuruduma. Sasa inapofikia hatua hizi mgongonga na hizi, tunawaambia nini wananchi? Mwenyekiti, naomba unisamehe sana kurudi kwenye ukurasa huu, lakini imeniuma sana. Majengo yalishakamilika, watoto wanapita pale, shule wanaiona imekamilika, halafu kurudi pale, mara tunadanganywa mwezi wa 4, tukaambiwa mwezi wa 7, leo inasemekana ni jengo la maabara. Basi niombe watumie hivyo vyumba vinavyobaki, kwa sababu Hawa watoto wanapokuja pale watakuja mikondo mitatu au mikondo miwili. Madarasa yanayobaki basi watumie kama maabara, watusaidie kisiasa. Asante sana mheshimiwa.
Hebu wafuateni mwambie, kwa sababu shule ni ya kwetu, wao ni wa kwetu. Mama Samia anapenda hela nyingi, alafu tusubiri tu mpaka bajeti ije. Hivyo wanashindwa hata kujiongeza kwamba wanafanya kazi ya wananchi, watoto wetu waweze kusoma. Jiongezeni, mkishindwa mnipitia mimi twende wote.